Vikundi vyote vya Chemchem tunashukuru sana Chemchem Association kwa ajili ya uwezeshaji wao wa kutuunga mkono sisi kama vikundi. Wametuwezesha, hii ni mara ya pili kwa baadhi ya vikundi, asilimia vikundi vingi kasoro nafikiri kama vikundi viwili kimoja, lakini kwa wengine ni awamu ya pili. Tumewezeshwa mtaji wa kuweza kukopa na kukopeshana. Kwa hiyo tumeweza kupata faida kutokana na fedha hizo. Tunawashukuru sana na tunaomba waendelee na moyo huo wa kutuwezesha sisi wakina mama ili tuweze kuongeza kipato cha mtaji wetu.
Hii ndio faida ya kuwa na nini na wawekezaji kwenye maeneo yenu. Faida ya kuwa na hifadhi kwenye maeneo ambayo yanafanya nini, yanawazunguka. Kwa hiyo tunapaswa kuhakikisha kwamba tunalinda na kuhifadhi mazingira pamoja na wanyama pori. Sawa jamani, eh? Kwa sababu hicho ndio kitoweo chetu, na wenyewe ni mashahidi, faida nyingi zinakuja. Nyinyi ni wanachama wa JUIBU na migao mnapata, tumejenga shule, tumejenga dispensary na tumerekebisha miundo mingine ambayo iliyoko ndani ya kijiji kulingana na nini, kutokana na nini jamani, na uhifadhi, si ndio? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuhakikishe kwamba hizo pesa pia tulizozipata leo, hiyo mitaji tuliyopata leo inatumika kama mlivyokusudia, si ndio? Hatuhitaji kusikia kwamba oh, kwenye kikundi mwanachama anadaiwa.
Nitangulize shukrani kwa Chemchem Association kwa kufahamu kuwa uwepo wa vikundi vya kina mama, lakini sambamba na hivyo kina mama leo wananufaika kwa kupitia Chemchem, si ndio maana yake? Ilikuwa sisi tuweze kwenda kuomba msaada kwenye taasisi nyingine, lakini Chemchem amekaa na kufikiria na kuona kuna watu ambao tunaishi nao, hebu ngoja tuwaempower. Wamewaempower kwa kupitia fedha, sio? Lakini sambamba na hivyo kuna vitu vingi vingi. Kumbe leo nimegundua kuna ile sijui manko wanaita. Manko ni kikundi eh? Kwa hiyo kumbe kile kikundi nimekiona hata kwenye ile gari la wanafunzi wa shule. Kumbe ni kikundi, nilikuwa sijui, nilikuwa najua kuna mnyama pale kanaitwa hivyo. Kumbe ni kikundi, si ndio jamani? Kwa hiyo jambo la msingi, kumbe jambo la msingi tunatakiwa tuyatunze mazingira, tutunze.